Asante Yesu kwa sababu unaimarisha kila agano, unaimarisha kila kitu, na tunajua siku ya leo, asubuhi ya leo utaimarisha kila kitu kwa mikono yetu. Thank you Jesus. We give you the glory, give you the praise. Tunakushukuru Bwana Yesu. The Lord shall anoint us for greatness this day. Bwana, ututie mafuta ili tuwe wakuu kwenye siku ya leo. Ufungue masikio yetu tusikie habari njema ya mwezi huu Bwana. Habari njema, tufungue masikio yetu tusikie habari njema kwenye siku ya leo Bwana. Tunakataa habari mbaya, tunakataa habari mbaya. Ayubu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu alifilisika na kila kitu, kila kitu kwake kiliondoka, alibakisha na watu wa kumletea taarifa mbaya tu Bwana. Tunakataa watu wa taarifa mbaya, watu wazuri hataondoka kwenye mwezi huu kwa jina la Yesu. Tutabakisha na watu ambao tuletea taarifa mbaya. We shall remain with the destiny helpers. We shall not remain with the destiny killers. We remove destiny killers from this month in the name of Jesus. In the name of Jesus, we remove destiny killers. We shall be with destiny helpers, God. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We give you the glory, give you the praise. Because when you pray, you hear, Lord. When we pray, you hear, Lord. We have brought our prayer request this morning. I know you've heard us, Lord. Thank you, Jesus, for the spirit, for the breath you've given us. Thank you, Lord, for the living souls that are living up to now. We give you the glory. We give you the praise, Lord. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Kesho yetu tumeweka kwenye mikono yako. Bwana Yesu, nasema asante. Asante Bwana Yesu. God has created me to do certain things. Ya Bwana Yesu, umeniumba, umeendelea kuniweka kwa sababu kuna kazi maalumu ambayo sijamaliza. Asante Bwana kwa kunionyesha kwamba kuna kazi maalumu lazima nimalishe. Nitie nguvu siku ya leo Bwana. Nitie nguvu zako Bwana siku ya leo ili nimalize kile ambacho umekusudia nimalize kwenye siku ya leo. Asubuhi ya leo nateka asubuhi naiweka kwenye mikono yangu Bwana. Vile Ayubu anasema kwenye Ayubu 38 mstari wa 12, sura ya 38 mstari wa 12 kwamba je, umewahi kuamrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko kutoka siku zako zipoanza na kuweka mapambazuko mahali pake? Asubuhi ya leo tunakuja kwako Bwana, tunataka tuweke asubuhi mahali pake na mapambazuko mahali pake na kukunguta uovu ambao umefanyika kwenye miezi iliyopita. Yesu wa Nazareti, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa sababu umetuwezesha. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Wewe ambaye unanifuatilia, ambao umefungua TV yako asubuhi ya leo, tuko asubuhi masaa kama haya, tuko kwenye kipindi Command Your Morning, kipindi Amrisha Asubuhi Yako. Amrisha asubuhi yako, ongea na asubuhi yako, amrisha asubuhi yako, ongea na asubuhi yako, ili siku iweze kukutii. Ili asubuhi ni masikio, asubuhi ni masikio, asubuhi ni masikio, asubuhi ni macho. Asubuhi ina masikio, asubuhi inasikia, siku ina macho, siku inasikia, siku ina masikio. Siku ukiamrisha, asubuhi ukiamrisha, which means you umeamrisha siku yako. Ndio maana Ayubu anasema kwamba umewahi kuamrisha asubuhi yako tangu siku zako za kuzaliwa, tangu siku zako zipoanza. Ayubu anagundua kwamba baraka zimetekwa, lakini baraka zimefunga kwenye asubuhi. Baraka zimefunga kwenye asubuhi. Siku imefunga kwenye asubuhi. Anauliza, je, umewahi kuamsha asubuhi yako? Baraka, siku zako, yani utajiri wako, kila kitu kimefunga kwenye asubuhi. Mali zote ambazo anatengeneza kwake, mali zote ambazo amefanyia kazi, majumba, magari, mifugo, mazao yote yako yanakuwa protected by asubuhi, yana ulinzi, ulinzi wake uko kwenye asubuhi yake, uko kwenye asubuhi. Ayubu anagundua hilo kwamba lazima amrishe asubuhi yako. Usipoamrisha asubuhi yako utakuwa kama Ayubu, utakuwa unabakisha na watu ambao wa kupeleka taarifa mbaya tu, kwa sababu hujaamrisha asubuhi yako. Ayubu anagundua kwamba ingekuwa na pamoja na kwamba Mungu amenona mtu mkamilifu mbele zake, lakini kweli nilikuwa ni mtoaji. Ayubu alikuwa mtoaji, anatoa kwa ajili ya watoto wake, anatoa kwa ajili ya familia yake, anatoa kwa ajili ya kila kitu, wafanyakazi wake. Lakini nakwambia Alikuja kwa sababu wa ukamilifu wake alibakisha tu na pumzi, na wewe unaweza kuwa umebakisha na pumzi, kumbe alikuwa na kila kitu. Ayubu alikuwa na kila kitu, lakini Ayubu alikuwa amebaki tu na wale waleta taarifa mbaya tu, wameleta taarifa mbaya juu ya watoto wake, taarifa mbaya juu ya wafanyakazi wake, taarifa mbaya. Wale wamebaki tu wa taarifa mbaya tu, wa taarifa mbaya tu. Kataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu siku ya leo. Kataa wale wa taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Wale waleta taarifa mbaya, mwambie Mungu, niletee wa taarifa nzuri. Na Mungu taarifa nzuri zije kwangu. Amrisha asubuhi yako na kumwambia Bwana, nahitaji wa taarifa nzuri tu. Na taarifa nzuri. Wale taarifa mbaya zinisifikie, hata kama nikisikia hizo taarifa mbaya, zisi affect my day. Let it affect my day. Let bad news affect. I will hear from a distance. I will hear from afar. But let that bad news not affect my day. Not put me down. Hizo taarifa mbaya zilimpeleka Ayubu kuwa chini kabisa, lakini hajasahau kwamba Mungu ni Mungu, Mungu wake, Mungu ambaye alimuumba. Pamoja na kwamba taarifa mbaya amezipokea, unaweza kuwa umepokea taarifa mbaya, kumbe kutoka kuzaliwa kwako hujaamsha asubuhi yako. Ayubu anagundua kwamba kwa sababu sijaamrisha asubuhi yangu kutoka kuzaliwa kwangu, ndio maana analani siku yake ya kuzaliwa. Wewe kama msomaji wa Biblia mzuri, Ayubu analani siku yake ya kuzaliwa kwamba kumbe ngejulishwa kwamba kumbe nahitaji kuamrisha asubuhi yangu kila siku, kila asubuhi pamoja. Okay, ningeamrisha asubuhi yangu singepata hizi taarifa mbaya, hata shetani asingepata mpenyo wa kuja kuchukua vitu vyangu kwa sababu sijaamrisha asubuhi yangu. Na wewe ambaye unatazama, usijihesabie haki, unahitaji kuamsha asubuhi yako, kwa sababu Ayubu anaamka ndani ya siku moja vitu vyake havipo tena. Kumbe anagundua kwamba sijawahi kuamsha asubuhi yangu, nahitaji kuamsha asubuhi yangu. Kila nikiamka asubuhi niamuru kwamba, naamuru shetani una mamlaka juu ya watoto wangu, na kuamuru aondoke mbali na watoto wangu. Na kuamuru kwa jina la Yesu ukae mbali na watoto wangu, na kuamuru kwa jina la Yesu ukae mbali na mali zangu kwa jina la Yesu. Mali hizi mmezitengeneza, mimi mtoaji mzuri. Ayubu angeomba hayo maombi, hivyo vitu havisingeguswa. Lakini anagundua kwamba kumbe sijaamrisha asubuhi yangu kutoka siku zangu za awali, kutoka siku zangu za kwanza, sijaamrisha asubuhi yangu. Bwana Yesu, tunakuja asubuhi, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tunaamuru kwamba chochote shetani ambaye ameshikilia anataka kukichukua, asichukue kwa jina la Yesu. Chochote ambaye atagusa cha kwetu, atagusa watoto, akutane na moto wako Yesu. Akigusa mali zetu, akutane na moto wako Yesu. Akigusa mifugo yetu, akutane na moto wako Yesu. Akigusa kazi ya mikono yetu, akutane na moto wako Yesu. Akigusa ofisi yangu, akutane na moto wako Yesu. Akigusa watoto wangu, akutane na moto wako Yesu. Naamuru, yani Ayubu anasema kwamba umewahi kuamsha asubuhi yako kutoka kuzaliwa kwako. Na mimi asubuhi ya leo Bwana nimegundua kwamba kumbe nahitaji kuamrisha asubuhi yangu kwa kuamuru kwamba watoto wangu wasiguse na ibilisi, ndoa wangu asiguse na ibilisi, mali zangu zisiguse na ibilisi, zisichukue na ibilisi kwa jina la Yesu. Naamuru ulinzi, naamuru ulinzi wepo kwa jina la Yesu. Shetani akifika akutane na moto wako Bwana Yesu. Naamrisha kwamba asiguse ofisi yangu, asiguse mawazo yangu, asiguse watoto wangu, asiguse mume wangu, asiguse mke wangu, asiguse dada yangu, asiguse mama yangu, asiguse ndugu zangu, asiguse baba yangu, asiguse mali yangu, asiguse biashara yangu kwa jina la Yesu. Na kuamuru wewe shetani na wakala zako wote, mmegundua siri kwamba siri iko kwenye asubuhi, na mimi asubuhi ya leo meamka ili niamrishe asubuhi yangu, niamrishe asubuhi yangu na kuweka mapambazuko mahali pake. Napeleka mapambazuko kila eneo ya kazi yangu, kila eneo ya biashara yangu, napeleka mapambazuko kwenye ofisi yangu, kwenye kiti changu, napeleka mapambazuko kwenye biashara yangu.
Kwenye ofisi yangu, kwa watoto wangu, watoto wangu atembee na nuru, kwa mume wangu atembee na nuru, kwa mke wangu atembee na nuru, kwa ndugu zangu wote watembee na nuru, na watu wa muhimu kwenye maisha yangu waonekane. Bwana Yesu, asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe unaweza. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo atukuze. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze kitu. Hayo ni maombi ya kwanza. Kabla tujaingia kwenye hamu ya pili, awamu ya pili ni awamu ya kwanza. Tunaingia kwenye awamu ya pili ya awamu ya pili. Kwa wakati mwingine unaweza kujiuliza, mbona nimeamrisha kila wakati, naamrisha kila wakati, naamrisha na nafanya maombi. Yani, what is holding me? Ni kitu gani ambacho kimenifanya mbona yani maombi yangu yasisiki? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Danieli aliomba kila asubuhi anaomba, lakini maombi yake yalikuwa anashikilia siku 40, siku 21, siku 21 maombi yake yameshikiliwa mpaka pale malaika alipokuja nasema na kumwambia, mimi Mungu anasema hivi, yani kutoka ulipoanza kuomba majibu yashatumwa, lakini kuna kitu kilizuia. Kuna mkuu wa Jemi amezuia, sijui nani amekuzuia, sijui kunaweza kuwa eneo, kumbe eneo unaishi linazuia, ile anga imetekwa, ile anga na ulinzi ile anga imetekwa kwa kiasi kwamba hakuna breakthrough. There is no breakthrough, there is no penetration of your prayer, there is no one to land and give you answers. Majibu yako yameshikiliwa na wale ambao wakuletea wameshikiliwa, wale wakuletea majibu wameshikiliwa, na majibu yako yameshikiliwa pia. Ndio maana upate asubuhi ya leo tunataka tutazame vitu viwili kabla tujaingia kwenye maombi ya kuamrisha kweli kweli. Tujue kwamba kwa nini kila asubuhi naamrisha, kila asubuhi naomba, kila siku naomba, sioni majibu. There's some things holding you back. Every day, every morning you command. Kila asubuhi unaamrisha. But there are some things that are holding you back. This morning, we want to look at that. The things which will hinder you from achieving your goals of the day. Vitu ambavyo vitaweza kukuzuia, vitu ambavyo vinaweza kukuzuia usikamilishe lengo lako la siku, lengo lako la wiki, lengo lako la mwezi, lengo lako la mwaka. Vitu ambavyo vinaweza kuzuia usikamilishe lengo lako la siku. Vitu vinaweza kuzuia usikamilishe lengo lako la siku, lengo lako la wiki, lengo lako la mwezi, lengo lako la mwaka. Kitu cha kwanza kinaweza kukuzuia ni eneo ambayo unaishi, eneo ambayo umesimama, eneo ambayo unafanyia kazi, hiyo ofisi ambayo unafanyia kazi, eneo unafanyia biashara lako, biashara zako. Eneo linaweza kuzuia usione baraka. Eneo linaweza kuzuia usipate majibu. Uko wapi? Uko wapi? Adamu anauza na Mungu, uko wapi? Kwa sababu eneo ambayo Mungu alikuwa amemweka, eneo ambayo ilikuwa ameshatoka na kula alipo hakuna cha baraka, uko kwenye upande wa laana tu. Ndio maana Mungu aliposhuka na hasira alianza kumlaani, kwa sababu alikuwa amesimama kwenye eneo ambao laana zinampata kwa urahisi. Eneo la baraka ameshatoka, yuko amesimama kwenye eneo ambao limejaa, limefungwa, anga imefungwa kabisa. Ni kitu ambacho kinakuja ni laana tu, zinarushwa moja kwa moja zinampata, kwa sababu alikuwa kwenye eneo sio mbozi, mahali ambapo si sahihi. Unaweza kujiuliza kwamba mbona mimi nafanya hiki na hiki lakini vitu haviendi. Uko mahali sahihi? Uko eneo sahihi? Uko eneo sahihi? Unaweza kujiuliza uko eneo sahihi? Unaweza kuwa kwenye eneo, kumbe eneo ambalo ulipo linakuzuia. Nyumba ambayo unaishi sio sahihi, ni nyumba ambayo inakuzuia kutoka ingia kwenye hiyo nyumba. Umekuwa mabala mabala mabala, yani unaumwa unaumwa unaumwa, vitu vyenyewe haviendi, kumbe ni nyumba ambayo unaishi. Jiulize, jichunguze eneo. Kuna Danieli yuko pale, kumba kuna mkuu wa ile eneo ambaye anamzuia. Eneo naishi, kuna mkuu ambaye yuko pale ambaye anazuia usitoke pale ulipo. Kijiji ambao ulipo kuna wakuu wao ambao kutoka ingia kwenye hicho kijiji, kutoka ingia kwenye huo mji, mambo yako hayaendi, mambo yako yamefungwa. Kumbe ni eneo. Hata ukifanya wakati ukifanya umeingia kwenye hasara, hasara baada ya hasara, kumbe eneo ambayo yupo limekuingia hiyo ofisi unafanya kazi chini ya kiwango, kumbe sio ofisi mbona unatakiwa kuwa. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nahitaji nitoke huko nilipo. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi kuendelea, sura ya kwanza hadi kuendelea. Unajua unaweza kuwa kwenye eneo fulani limekufunga, wakuu pale wamekufunga, kwa sababu huwezi kufurukuta, huwezi kusema nifanye, huwezi kuwa na uhuru wa kufanya jambo. Kila ukiweza kufanya jambo, wale wakuu, kwa sababu kuna mkuu wa ile eneo anakuzuia, anakufunga. Kuna mtu anatawala pale, anakuwa amekuwekea ulinzi. Chochote ambacho utafanya lazima anacharibu, kwa sababu uko chini yake. Yani ile eneo liko yeye anatawala yeye. Huwezi kufanya kitu cha maana. Unakuwa mtu wa failures, unakuwa mtu wa losses only, unakuwa mtu wa kujuta, unakuwa mtu wa huzuni, kwa sababu that is the type of life you're living. Unakuwa mtu wa complain all the time, mtu wa kulalamika lalamika kila wakati. Wakati mwingine mpaka unarizika. Unakuwa mtu wa kukwama, unakuwa mtu wa kukwama kwa sababu huwezi kupiga hatua. Kuna mtu amekuzuia, huwezi kupiga hatua, amekuwekea mipaka, anasema huwezi kuondoka. Sasa ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi kuendelea, ukisoma pale Kutoka Exodus, the book of Exodus chapter 8, from verse 1 continuously, you continue up to down, you find there's tunakutana na mtu mmoja anaitwa Farao. Farao alikuwa mfalme, alikuwa ambaye anatawala Misri. Na anatawala Misri na wana wa Israeli kipindi hicho wamekuwa watumwa kule Misri. Eneo ambalo walikuwa naishi ilikuwa eneo ambayo haiwezi kuletea baraka. Eneo ambao wamefanya kuwa watumwa, wamefanya kuwa kwamba hawezi kutengeneza jambo lolote, hawezi kupiga hatua yoyote. Wamekuwa watu wa kukwama, hakuna hatua ambayo inaweza kupiga kwenye maisha yao. Wamezuia kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anamwambia Musa kwamba mwambie Farao, tell Pharaoh, mwambie Farao, tell Pharaoh to let my people go so that they can serve me. Ukiwa umefungwa huwezi, unaweza kuwa eneo fulani, eneo limekufunga kwa kiasi kwamba huwezi kumtumikia Mungu wa kweli, kwa sababu Biblia inasema mwambie Farao aache watu wangu waende wakinitumikie. Unaweza kuwa kwenye eneo kumbe amekufunga, unaona kila kitu kawaida, sio nakula, sio nalala, sio nakunywa, lakini umefungwa kwa kiasi kwamba huwezi kumtumikia Mungu. Eneo limekufunga, kuna mazingira yamekufunga kwamba ona uhuru wa kumtumikia Mungu. Kitu cha kwanza Mungu anamwambia Musa kwamba mwambie Farao acha watu wangu waende wanitumikie. Wanitumikie. Wakifungwa huwezi kutumikia, huwezi kumtumikia, huwezi kutumika vizuri kwa sababu unakuwa unamtumikia huyo Farao. Kuna Farao ambaye amekufunga kwenye kazi yako, kuna Farao amekufunga eneo ambayo unaishi, kuna Farao ambaye amekufunga pale unafanyia biashara. Ndio maana kila ukitaka kujaribisha kitu kipya, mbinu mpya za biashara, mawazo mapya ya biashara hayaendi. Kumbe eneo ambayo unafanyia biashara limefungwa. Kila ukitaka ukuwa na wazo jipya kwenye kazi ambayo unafanya, wanakupiga vita, kwa sababu kuna watu wengine wa mawazo, kuleta mawazo, si wewe, wewe mfungwa. Wewe wanakuamrisha tu, wewe wamekupa kazi, fanya hiyo kazi. Huwezi kufanya chochote kwa sababu eneo ambalo hauwezi kuwa na, hawezi kufanya chochote. Unafanya vile wanakuambia wao, hata you cannot even advise them, kwa sababu ukiweta wazo zuri wanaona kwamba wewe unataka wewe ni nani bwana tuambie.
Wewe ni nani? Wewe fanya kazi zako, usituingilie. Hujui unaona unavuka mipaka, unaona unavuka mipaka, wamekuwekea mipaka. Mbona naona unavuka mipaka wewe? Kumbe mtu anampa wazo zuri, anasema unavuka mipaka. Wamekufunga. Mtu akishakwambia unavuka mipaka, wamekufunga. Kuna mawazo mazuri hata unaweza kumshauri bosi wako, analikumbatia vizuri, anasema kweli tunaweza kufanya hivi tufaulu, yes. Lakini ukiona kuna wazo zuri alafu mtu akwambia naona navuka mipaka, wamekufungia, wamekufungia hapo. Hata ukileta wazo zuri hawezi kukubali, kwa sababu wewe umeshafungwa, umeshakuwa mtumwa, ameshakuwa mtumwa. Mwambie Bwana, hapa hii eneo hawataki nivuke, wamenizuia, hawataki nikutumikie kwa usahihi. Biblia inasema kwamba let my people go and serve me, meaning that something is holding them back. Kuna kitu kinawazuia wasiondoke pale. Kuna Farao anakuzuia usitoke pale. Una mawazo mazuri, lakini kuna kitu kinazuia au mawazo yako yasikamilike. Unafanya kazi chini ya kiwango. Yani they determine your stay. They determine what to, yani wenyewe they determine and decide on what you are supposed to eat. They determine on what you are supposed to do. You cannot go do beyond what they have put for you. Wamekuwekea mipaka kwa kiasi kwamba huwezi kuvuka pale, huwezi kuwaza beyond hiyo mipaka. Ndio maana kila wakati ukisema naamrisha, naamrisha siku yangu, naamuru kwamba I'll be above, nitakuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Kila ukisema nitakuwa mtu mkuu, wengine wanasema wewe unakuwa mkuu wapi? Tumeshakuwekea mipaka. Kumbe eneo, ofisi, hiyo nyumba imekuwekea mipaka, hiyo eneo ya biashara yako imekuwekea mipaka. Kama Farao anazuia wale watoto wa Israeli wasiondoke, wasitoke pale. Eneo linaweza kufunga, eneo linaweza kufunga usione chochote, linaweza kufunga, linafunga anga zote, zinafunga angani, zinafunga ardhi, zinafunga kila eneo, kwamba kwa kiasi kwamba wamekuwekea mipaka ufurukuti umomo, kwa sababu wana Israeli walikuwa wanaamka na kula, hawezi kupiga hatua, hawezi kupiga hatua mpaka alipomlilia Bwana. You may be working, lakini kila ukitaka kupiga hatua kuna kitu kinakuzuia. Kila ukitaka kuwa unafanya kazi mpaka umesema kwamba goja nirudi shule niongeze academic document zangu ziwe healthy so that I can be a place they have weight, ni kupate promotion. Umeenda shule lakini umerudi hamna pesha promotion. Kuna mipaka wamekuwekea kwamba huyu hawezi kufurukuta, hata akisoma kiasi gani hawezi kupata kazi nzuri, hata akisoma kiasi gani hawezi kuwa na maisha fulani. Wamekuwekea mipaka kwa sababu ya eneo ambayo unaishi, kwa sababu ni mtu ambaye unamtumia, mtu ambaye yuko juu yako. Farao yuko juu yako, anakuzuia, yuko eneo ile, anakuzuia mpaka amezuia maombi yako. Mkuu wa Jemi alikuwa eneo ile, kulikuwa na mtu anatawala pale kwa Danieli, ambao Danieli alikuwa. Wana wa Israeli wameteseka sana. Kwa hiyo mpaka wamezuia na maombi yao yasikike. Maisha hayabadiliki. Maisha hayabadiliki, maisha ni yale yale. Nothing good is amounting. Maisha hayabadiliki. Yani maisha ni yale yale. Yani eneo uko eneo ambayo sio sawa, maisha hayawezi kubadilika. Maisha ni yale yale, maisha ni yale yale. Enda asubuhi by bad luck, yani maisha ni yale yale. You cannot do anything outside maisha yale ambayo wamekufunga. Huwezi kufanya jambo lolote jipya, umefungia pale. Huwezi kufanya jambo jipya. Yani ukiwaza jambo jipya ni hivyo, wanasema unavuka mipaka. Unataka kutupandia we. We ni nani unatushauri? We ni nani unavuka mipaka yako? Ujue kama we ni mtu wa chini, unavuka mipaka. Even a boss can be advised. Lakini kwa kila wakati mawazo mazuri, huyu anavuka mipaka. Ukileta jambo jipya litendeke kwenye eneo, wewe ni nani? Attack, you cannot address new changes. New changes cannot be effective. Hata ni ile roho ya kuthubutu, roho ya kuthubutu inakuwa inazuiliwa, inakuwa inazuiliwa kwenye maisha yako. Kuthubutu kufanya kitu kipya, sema hata nikifanya hakuna ataniona. Yaani wamekufunga pale mpaka mwenyewe unakuwa na kauli fulani, kumbe umefungwa. Utajuaje kama umefungwa kwenye eneo?
Unasikiaje kwamba umefungiwa mahali kwamba wewe hata mtu akiletea wazo zuri huwezi kulipokea, hata mtu akiosea. Kuna wakati mwingine umefungia eneo hilo kwa kiasi kwamba mwenyewe unaona kama maisha ni sawa. Ngoja nikwambie, wana wa Israeli waliona maisha sawa kwenye vizazi 10, kwa sababu Biblia inasema kwamba waliishi utumwani miaka 40, amini 400, miaka 400, which means hivyo vizazi kama 10, tuseme kila kizazi 40, 40, 40, kwa sababu mtu akishafika 40 tayari ana kizazi kingine anazaa. 40 lazima uwe na watoto, kama Mungu amekujalia lazima uwe na watoto. Hicho kizazi kingine. Just imagine vizazi kama 10 na 10 na vyote vimaisha ni yale yale, wamefungia mle ndani. Sijui wamefungia wapi, sijui wamefungia eneo la gani. Umefunga kijiji chako, umefunga nyumba yako, umefunga familia nzima, kwamba maisha ni yale yale. Vizazi 10 yani watoto wameamka. Wewe umebahatika kuona babu yako, unamwona babu anafanya kazi kama za baba yako, na wewe umeingia kwenye mfumo ule ule wa babu yako, mpaka yani wale mababu na mababa mabibi wanasema kwamba oh, sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi. Mtu akishana kuwa na kauli ya sisi zamani, sisi zamani, which means he's not ready to embrace a change. Mtu akaanza kwa sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi, hivi vya zamani, which means huyo mtu hayupo tayari. Jua kwamba umefungwa kwenye hiyo eneo, umefungiwa kwenye mambo ya zamani. Ukianza kusema sisi zamani, the technology is moving at high rate, vitu vinabadilika. Kama utaenda na mabadiliko utabaki hivyo hivyo. Sisi wa zamani wamekufungia kwenye kijiji chako, ndio maana unaota kila wakati uko kijijini, ndio maana uko wakati uko kwenye vyumba ambavyo havijaishi, kwa sababu sisi zamani, sisi kwenye ukoo wetu hakuna mtu anaweza amewahi kufanya hivyo. Mmefungiwa, mmefungiwa kwenye eneo fulani. Jua kwamba kuna roho amekufunga kwenye eneo fulani. Ukianza sisi zamani, sisi kwenye familia yetu hakuna mtu amewahi kujitokea ambaye anaitwa mchungaji. Wewe unasubutu nini? Jua kwamba kuna mifungo. Mmefungwa kwenye eneo la kijiji. Nafsi zenu zote zimefungwa kwenye mabao ya kimizimu. Kuna eneo imewafunga na mkuu huyo hawezi kuachia mfurukute. Because you are not ready to embrace change. Haupo tayari kupokea mabadiliko. Mtu ambaye hayupo tayari kupeleka mabadiliko amefungwa kwenye eneo. That technology is moving on a high rate. You need to go with the world. If you say sisi zamani, which means you're not ready to embrace change. Ndio maana tukamrisha. Ukisema kuna roho fulani imekufunga. Ndio maana wakati ukiomba maombi hamna mabadiliko, kwa sababu unang'ang'ania vitu vya zamani. The Bible says, do not remember the former things. Don't you see I'm doing a new thing in your life? Natengeneza jambo jipya. Huu mwezi mpya Mungu anatengeneza jambo jipya. Acha na kauli za kusema sisi zamani, sisi kwenye familia yetu hakujai kufanya kitu fulani. Umefungwa, wamekuwekea mipaka kwamba huwezi kufurukuta. Kwenye ukoo wenu, sisi kwenye ukoo watu hakuna hata kuwa wewe ni nani. Kuna mmefungwa, wamekufungia, yani huwezi kuwa na mabadiliko. Toka, lazima utoke kwenye mlilie Mungu kama Yabes. Yabes alikuwa amefungwa kwa kiasi kwamba sema Mungu, enlarge my territory, panua mipaka yangu. Yani eneo linaweza Yabes naye mwenyewe alikuwa amefungwa, mipaka yake ilikuwa imefungwa. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, naamuru mpaka wangu ifunguliwe kwa jina la Yesu. Yote ambayo amenicholea mipaka kwenye maisha yangu, naona maisha ni yale yale. Wewe ambaye unanifuatia kwenye Jehova Jireh TV, najua kwamba Mungu amefanya, Mungu amekuweka hapa. Ujue kwamba uchukue ile neno na kusema kweli mmefungiwa hapa. Kauli yangu ni sisi zamani. Sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi. Sasa wewe unakujaje unafanya hivyo? Sisi zamani vitu vilikuwa vinaenda hivi hivi. Yani toka kwenye hiyo mawazo. Hiyo mawazo ya kiutumwa. Hiyo mawazo ya mtu ambaye hataki ku embrace change. The person who doesn't want to receive a change in life. Changes are there. That's why God is new every day. That's how the day is new every day. This is a new month. Tell God I need change in my life.
I need to embrace change in my life. There's something hindering me. Is it the location where I am? Neno ambao ni nini? Bwana Yesu, naondoa mipaka, nguzo za mpaka ambayo imeweka kwenye maisha yangu, naiondoa kwa jina la Yesu. Wewe Farao, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwambie Farao, awaambie watu wangu, waache, achie watu wangu waende wakanitumikie. Biblia inasema mwambie Farao, kuna Farao ambaye amekushikilia, ana mamlaka juu ya maisha yako. Mwambie asubuhi ya leo, mwamrishe, kwa sababu ile ilikuwa kuamrisha, ilikuwa amri, maneno ya kuamrisha. Amwambie let my people go, ni amri, let my people go, acha watu wangu waondoke, achia watu wangu, ni amri, ni kuamrisha. Amemwamuru Farao, mwambie achie wanangu waondoke, waende wanitumikie, waende waniabudu, waache kuabudu mizimu, waache kuabudu miungu. Yaani hizo kauli kwamba sisi tulikuwa tunafanya hivi, hizo kauli ziwaondoke kabisa. Sisi kwenye ukoo wetu tunafanyaga hivi. Hao watu they are not ready to embrace change. Naona watu wangu wa Israeli vizazi 10, they are not ready to embrace change. Ni yale yale, wanaamka asubuhi kutafua matofali, kutafua, to make bricks. Yeye kazi yao kujenga, kutafua matofali na kujenga, sijui kufanya nini. Yani kazi ni ile ile, hakuna jipya. Vizazi 10. Na wewe umeamka asubuhi ya leo, kaangalia familia yako. Ni familia yako ni vizazi vingapi mnafanya kitu kile kile, mpaka babu yako anakuambia na babako, sisi kwenye ukoo hatuna kitu kama hicho. Naona we si mtoto wangu, kwa sababu kwenye familia yetu hakuna mtu amewahi kufanya hili jambo. Wakati anajua we damu yake kabisa, kumbe amewekea mipaka. Wanaanza kuwa mwana wa Israeli, wanaanza kuwa mtoto wa Mungu. Yani wanaanza kukwambia sisi hakuna kitu kama hivi hivi, dini mpya mnatuletea. Yani kumbe eneo limewafunga, eneo limewafunga, imefunga familia kwa kiasi kwamba hakuna mabadiliko. They are not ready to embrace change. They are not ready to embrace change. Tell God this morning, I'm here this morning. I want to embrace change. You know, you've been, wamekuzuia kwa muda mrefu. Farao ana mamlaka juu, amechukua mamlaka juu ya asubuhi yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba pigo la kwanza Mungu anamwambia Musa na Aroni kwamba utasubiri asubuhi alfajiri, asubuhi mapema kabla kujapambazuka, asubuhi mapema alfajiri, oende kwenye mto wa Nile, oende kwenye mto ule. Farao amezoea kwenda kwa kila asubuhi kuamrisha. Anasema oende pale asubuhi, kwa sababu Farao alikuwa amezoea kila asubuhi anaenda kuamsha ile mizimu yake, anaenda kuamsha ile miungu yake ili control wale watoto wa Israeli, kwamba wasiwe na mawazo kwamba wako kwenye utumwa, wasiwe na mawazo kwamba wanahitaji kumwabudu Mungu wa kweli, wasiwe na mawazo kwamba wanahitaji kumtumikia Mungu wa kweli, wasiwe na mawazo kwamba they can embrace a change can happen, mabadiliko yanaweza kuwepo. Yani kila asubuhi Farao, Biblia inasema kwamba Farao alikuwa na tabia ya kwenda pale kuabudu miungu yake kwenye maji. Ile miungu yake kwenye maji kila asubuhi anayaamrisha ili azidi kuwafunga watoto wa Israeli, ili azidi kuwafunga watoto wa Israeli wasifurukute ile mipaka, azidi kukaza ile mipaka, ulinzi kwenye mipaka yao, kwamba hawafanyi chochote, hawawazi, si wanakula mpaka kama wewe msomaji wa Biblia vizuri, kuna wakati watoto wa Israeli wako jangwani huko, wameshatoka kwa Farao, mpaka wanakumbuka sisi wewe umetuleta huko ili watuue sisi, kule tulikuwa tunakula, huko tunakosa chakula. You see that mentality, mawazo hayo ya kitumwatumwa, mawazo ya kufungwa. Lazima ukiwa unatoka utumwani kuelekea kwenye ahadi yako, kuna kipindi cha jangwa, lazima upitie jangwa. Nataka ujue hilo. Ukiwa unatoka kwenye utumwa unaelekea kwenye nchi ya ahadi, umeokoka, umeokoka wewe leo, lazima utapitia msimu ambao wa jangwa ili ufike kwenye hatima yako, ili ufike Kanaani.
Lazima upitie kwenye jangwa, lakini hilo jangwa ni kujaribisha. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu alimpandisha Yesu Kristo na kumpeleka nyikani, kwa sababu kuna roho inashikilia watu nyikani wasitoke pale. Wana wa Israeli baada ya kutoka nyikani, kwa sababu ya kulalamika lalamika kwao, kwa sababu ya kulalamika kwao, kukumbusha Musa vitu vya zamani. Kama wewe ambaye unanisikiliza, kukumbusha vitu vya zamani, you don't want to embrace change, unakumbusha vitu vya zamani, wakuta kizazi kile chote kilishia jangwani, hajafika nchi ya ahadi kwa sababu ya kulalamika lalamika, mpaka walimkosesha mtumishi wa Mungu mkubwa Musa, walimkosesha na Mungu wake kwa kulalamika lalamika, kwa sababu umetuleta wapi huko? Sisi tumezoea kule, sisi tumezoea kufanya kazi za utumwa, unapeleka huko kuteseka. Let me tell one thing, if you've embraced a new change in your life, if you have decided to move, there's a time when you're going to meet a wilderness life. There's a time you're going to meet a desert in your life. Watoto wa Israeli wametoka Misri, lazima wakutane na jangwa ili wafike kwenye nchi ya ahadi. Na wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, usilalamike kuleta mawazo ya zamani, ukileta vitu vya zamani, utabaki kwenye jangwa, utabaki kwenye jangwa na utahesabiwa, watakuwa unakula chakula cha kulalamika kwamba huwezi kuhifadhi cha kesho, kwa sababu kwa malalamiko yao Mungu anawapa chakula. Mtu anasema sisi wa zamani, Mungu anakupa chakula mpaka una cha kubakisha. Unakula leo, leo linaisha. Hamna kwa sababu anasema ile chakula alipopewa jangwani walikuwa wameambia msichukue cha kesho, mnakula leo tu. Mkibakisha kesho mtakuta kimeoza. Kwa sababu gani? Ya kulalamika, ya kusema sisi zamani, sisi tulikuwa kule. Mungu akileta mabadiliko, embrace the change, move with the change. Mungu anataka kutengeneza jambo jipya kwenye maisha yako. Usiwe kama wana wa Israeli. Embrace the change. Eneo ambalo lipo limekufunga kwa kiasi kwamba you cannot embrace the change. Huwezi kubadilika, mawazo yako hayabadiliki. Mawazo yale yale mafinyo, mawazo yale yale sisi zamani, mawazo yale yale kwamba kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, sisi kwenye ofisi yetu. So umeingia kwenye ofisi mpya, mtu anakuambia sisi ofisi yetu hatuwezi kufanya vitu kama you are not ready for change. Lakini unaona maisha ya ofisi ya mabovu kabisa kabisa. Unajaribu kuleta vitu vya maana so that environment changes. Mtu anakuambia sisi ofisi yetu hatufanyi hivyo vitu. Lakini ukiona ukileta mabadiliko yatawasaidia wao, lakini kwa sababu amefungia kwenye ofisi, wenyewe wamekuwa watumwa waone mabadiliko. Mwambie Bwana, leo nikiingia ofisi nikiwa na mawazo, wazo zuri likubalike na bosi wangu, hili mabadiliko yawepo kwa jina la Yesu. Maana hivi vitu vinakuwepo, kila nikileta wazo jipya wananipinga, kumbe eneo nilipo wamefunga wale watu. Mimi sitakuwa mfungwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Naamuru yoyote ambaye amenifunga, Farao yoyote ambaye ameshikilia hatima yangu, amenishikilia mipaka yangu, vile ulipoamuru vichura, chura ziende kwenye mipaka, chura ziende kwenye mipaka. Bwana Yesu, ile mipaka ambayo mipaka oh God Almighty, the Bible says that God told Moses to command frogs to go on the borders, to command frogs to go on the borders, to command frogs to go to the houses of those people who are dealing with the children of Israel, to go to their houses, to go to those servants. Oh my God. Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Musa, amuru vyura viende kwenye mipaka. Ukisoma Biblia yako Kutoka sura ya 8 na kuendelea, Mungu aliamrisha vyura viende kwenye mipaka. Ile mipaka alikuwa amezuia. The Bible says the frogs went on the borders. Hiyo mipaka alikuwa amezuia ili, oh my God, so that Pharaoh, kwa sababu chura ni kitu cha kinagisi, anasema ngoja nitie unagisi hivyo vitu ambavyo vinawapa kiburi. Ngoja nitie unagisi vitu ambavyo vinawapa kiburi. Asubuhi Farao alikuwa amezoea kwenda kwenye mto. Mungu anasema pigo la kwanza ni damu. Ukombozi unaanza na damu. Alipiga yale maji, kila kitu kilikuwa damu. Kilikufa, kilioza, na kitu kikikoza unagisi. Anasema haiwezekani.
Miungu yetu yote ya maji imekuwa unagisi. Walitengeneza, alikuwa na watu wake wa kutengeneza vitu vya ajabu ajabu, walitengeneza lakini havijadumu. So pigo lile la chura lienda kwenye mipaka, kwenye nyumba za wale ambao walikuwa wanasimamia mipaka, kwenye nyumba za kwenye eneo za wale watu wanasimamia mipaka, watu wa Farao, wale watu wake wa Farao. The Bible says it went in every place. It went in every place. In every place. Every morning, every area. It went in every area. The frogs went in every area. Vyura vienda kila eneo. Mbao lienda kwanza kwa wale ambao walikuwa wanasimamia mipaka. Wale ambao walikuwa wanafunga wale watu, wanasimamia wale watoto wa Israeli wafanye kazi bila kutambua chochote. Enda kwenye majumba yao. Enda kila eneo, kila eneo michura, michura, michura. Vyura, vyura, frogs. Naamuru kila mpaka. Asubuhi ya leo naamrisha kila mipaka wamekuwekea kwamba usivuke. Mawekea mipaka kwenye mawazo yako. Yaani usiwaze jambo jipya. Kwa jina Farao amekufunga kwa kiasi kwamba huwezi kuwaza kitu kipya nje ya ile mipaka ambayo amekuwekea. Kwa jina la Yesu naamuru ile mipaka ifunguke kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo utawaza mambo mapya. Mambo mapya yatatendeka. Jinsi mwezi umekuwa mpya, na wewe utakuwa na mambo mapya ya kufanya kwa jina la Yesu. Mawazo yako yakuwa mapya. You embrace new change in the name of Jesus. I command a new change to happen in your day. I command a new change to happen on this day. This is a new day. Acha mambo ya zamani. Futa mambo ya zamani kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, nahitaji mambo mapya kwa yatendeke kwenye maisha yangu. Mawazo mapya yatendeke kwenye maisha yangu. Nipeleke kwenye eneo sahihi. Nimefungua kwa muda mrefu mahali hapa. Nipeleke kwenye eneo sahihi kwa jina la Yesu. Nipeleke kwenye eneo sahihi kwa jina la Yesu. Nipe kazi mpya, hata kama ni kazi ile ile, lakini nipe mawazo mapya. Nipe ubunifu kwenye kazi yangu, hata kama ni ile ile. Nipe ubunifu Bwana. Ni mawazo mapya. Niwe mbunifu kwa jina la Yesu. Kila kwamba nikiwaza kitendeke kwa jina la Yesu. Kisizuiliwe na Farao, kisizuiliwe na watendaji kazi wa Farao kwa jina la Yesu. Yoyote bosi mbao kwenye ofisi amekuwa kama Farao, kwa jina la Yesu, mipaka ambayo ameiondolea, ameniwekea, naifuta kwa damu ya Yesu. Kama eneo langu la kazi, kumbe watumwa wa Farao, kumbe wafanyakazi wa Farao tayari wameshatua kwenye kazi yangu. Wanazuia wateja, wanazuia wateja wazuri, wale ambao wanakuja wa taarifa mbaya tu wa kukopa. Bwana Yesu, hao ambao wametumwa na Farao kwenye biashara yangu ili kunizuia nisikue, nisiongezeke kibiashara, kimaisha, kwa jina la Yesu naamuru kwamba vile vitokee kwenye kazi eneo lao, waache kuzuia, wasinizuie tena, wasinizuie tena. Mwambie Bwana, kile eneo wamenizuia asubuhi ya leo naamuru waondoke. Wasimamizi wote wa mipaka yangu na wapiga upofu kwa jina la Yesu, na nafanya mipaka ewe ya utelezi wasilinde tena, wasizunguke kwenye mipaka yangu, wasizunguke kwenye nyumba yangu, wasizunguke kwenye eneo langu kwa jina la Yesu. Natuma moto hiyo mipaka wameniwekea, wamesimama, moto uwachome sasa hivi. Hayo madhabahu wametengeneza iwe mipaka, madhabahu ya kimizimu ambayo yametengenezwa na Farao wa nyumbani kwetu, ili nisivuke, ili maisha yangu yafanane na mababu zangu wa zamani, wakati teknolojia imebadilika. Bwana Yesu, naamuru mabadiliko yawe ndani yangu. Sitafanana, maisha yangu yatafanana na babu yangu, maisha yangu yatafanana na bibi yangu, maisha yangu yatafanana na bibi yangu. Nakataa kuishi maisha ya bibi yangu, nakataa kuishi maisha ya babu yangu. Mwambie Bwana, nakataa kuishi maisha ya babu yangu, nakataa kuishi kwenye nyumba ile ile ya baba. Nami nitakuwa na eneo langu. Nakataa kuishi kwenye nyumba ya baba yangu. Nitaishi, nimeshakuwa mwili wa kuoa, mwili wa kuolewa, lakini bado naishi nyumbani.
Kumbe amefungiwa na Farao. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, naamuru Bwana utengeneze njia zangu, utengeneze njia zangu, utengeneze mipaka, unifutie hiyo mpaka wameniwekea, kwamba nisitoke kwenye nyumba ya mama yangu, nifanane na mama yangu, nifanane na bibi yangu. Yesu, hizo roho ambayo amenitupia juu ya maisha yangu, kwamba naona kawaida tu, naona maisha ni yale yale, naona kwamba ni sawa. Bwana Yesu, hayo macho amenipa kuona vitu ambavyo viko sawa, kumbe havipo sawa. Naomba yaondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kuishi maisha ya zamani. Nakataa kuishi maisha ya babu yangu. Nakataa kuishi maisha ambayo baba yangu ananiamrisha niishi wakati sio sawa. Nakataa kuishi maisha babu wangu ananiamrisha niishi wakati sio sawa. Bwana Yesu, nahitaji kuishi maisha ambayo umenipangia wewe. Si ya maisha yamepangwa na mababu na mabibi na mama yangu na baba yangu. Bwana Yesu, nimekuchagua wewe. Nipe maisha halisi Bwana. Nakulilia asubuhi ya leo. Naomba maisha ambayo unapaswa kuishi. Nimekuwa mtumwa kwa miaka mingi Bwana. Kumbe ameweka mipaka Bwana. Kila nikiamrisha, kumbe anasema naleta kelele. Na nasema sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kila ukileta wazo jipya anasema unavuka mipaka. Mwambie Bwana, kokote nafsi yangu imefungwa kwamba nisiamrishe jambo lolote. Ndio maana naota niko kijijini, kumbe nafsi yangu imefungwa kijijini, maisha yangu yafanana na vijijini. Pamoja ni kwamba niko naishi Ulaya, lakini maisha yangu yanafanana na vijijini. Pamoja naishi mjini, lakini maisha yangu yanafanana na vijijini. Yesu, badilisha maisha yangu. Wewe ni Mungu wa mabadiliko Bwana. Nakuhitaji asubuhi ya leo. Nakataa kuishi maisha ya kijijini. Nakataa kuishi maisha ya mababu zangu. Nakataa kuishi maisha ya mabibi zangu. Yesu, mawazo yangu yatakuwa mapya. Mawazo ambayo ninayo ambayo ya kujengea wewe Bwana. Mawazo ya kutumikia Bwana wewe. Oh Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Ingilia kati Bwana. Ingilia kati Bwana. Badilisha haya mavazi ambayo umevalisha ili tufanane kama familia nzima. Na yararua kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nararua mavazi ambayo yanafanya tufanane kila nikiendapo, kwa sababu mimi naweza mmetoka kijijini, mmekuja mjini, kumbe bado umevaa lile vazi la kurudisha kule kijijini. Maisha yafanana na kijijini. Ndio maana nafanya kazi kila mwezi wa mwisho wa mwezi hela natuma kijijini, kumbe maisha yangu yafanana na kijijini. Badala ya kujiendeleza mimi sina maendeleo yoyote, kwa sababu hela zote zinachukuliwa. Kila nikifanya kazi nazidi kulalamika kama ule mama yangu, kama baba yangu, kama bibi yangu, kama babu yangu. Bwana Yesu, hiyo roho niondolee asubuhi ya leo, nipate kuwa kwenye eneo langu. Hata nikiamrisha niamrisha kweli kweli. Na kuhitaji Bwana Yesu, ingilia kati asubuhi ya leo. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Nakukimbilia wewe asubuhi ya leo. Nisaidie Bwana, nisaibike milele. Nisaibike milele Bwana. Nisaibike milele Bwana. Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Mungu wa kweli. Vile ulituma Musa Bwana, komboa na Israeli, na mimi Bwana, send my destiny helper. Mwambie Mungu akutumie destiny helper wako. Akutumie mtu ambaye wa kukusaidia kwenye hatima yako, kuelekea kwenye hatima yako. Hilo gari mbovu ambalo umepanda la kupeleka kwenye hatima ambayo sio ya kukuzuia. Farao ameleta madereva au magari ambayo umepanda, ndio maana umekwama. Kumbe ataka uvuke mipaka. Gari likianza, gari haliwaki, gari halina mafuta, gari limekwama kwenye matope, gari limekwama kwenye mchanga, hauwezi kwenda popote. Gari limetia mipira, imetia matairi yako yana punch, you cannot go anywhere. Gari limekuwa bovu, huwezi fika popote. Kumbe ni Farao ambaye ametengeneza hilo gari. Mwambie chombo chochote ambacho unatengeneza we Farao na wakuu wako, mizimu, wachawi, washirikina, wakuu wa anga, hivyo vyombo mmetengeneza ili ni vipande nisifike. Kumbe hiyo gari siwezi kufika mahali popote, nitakwamia njiani, nitakwama, sitakufanya jambo lolote, sitavuka eneo fulani. Haya madaraja ambayo amenijengea nitavuka kwa jina la Yesu. Siku yangu itakuwa ya tofauti. Sitakuwa kama wale wale. Sitakuwa kama wale wale. Mimi mabadiliko yatakuwa kwangu. Siku ya leo natangaza mabadiliko kwa jina la Yesu.
Natangaza mabadiliko kwenye ofisi yangu, natangaza mabadiliko kwenye biashara yangu, natangaza mabadiliko kwenye ndoa yangu, natangaza mabadiliko kwenye ndoa yangu, natangaza mabadiliko kwa watoto wangu, natangaza mabadiliko kwenye huduma yangu. Bwana Yesu, nahitaji mabadiliko. Haya mawazo ambayo nilikuwa na hapa naota na nahudumia watu, kumbe kila nikitaka kuhudumia kuna mipaka. Naota ni hela zinamwagika kwangu, hela nyingi sana naziona, na nashusha mizigo kutoka nje, kumbe lakini mimi maisha yangu yaeleweki, kumbe amewekea mipaka. Yesu, yale maono ambayo amenionyesha, zile ndoto nzuri Bwana, naamuru zitimize kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanazuia ndoto zangu, kumbe Farao has employed people to hinder my dreams. Pharaoh has employed people to hinder your dreams. Walikuwa wanazuia ndoto zako, wale wazuiaji wa ndoto, wazuiaji wa maono, wapiga upofu kwa jina la Yesu. Hawataona ndoto zako, hawataona maono yako, ili yatimize mwezi wa 8, ili yatimize ndani ya wiki hii, ndani ya siku hii. Chochote ambacho kimezuia kizuri kuja kwako kwa jina la Yesu, tunaamuru kije siku ya leo. This is the day the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Hakuna kitu kinaweza kutuzuia leo. Tumeondoa mipaka kwa damu ya Yesu. Mipaka yote tumeondoa kwa damu ya Yesu. Tumeondoa mipaka kwa damu ya Yesu. Mipaka yote. Mipaka ambayo imewekwa kwenye imekuwa controlled kwenye maji, kwenye majini, tunatuma damu ya Yesu. Mipaka imekuwa controlled kupitia maji, tunatuma damu ya Yesu. Mipaka imekuwa controlled kupitia milima, tunatuma moto wa Yesu. Milima, misitu, yani maisha yako yamekuwa controlled kwenye misitu, yanakuwa controlled kwenye misitu, kwenye vichakani. Tuna kokote ambayo remote control inatumika, remote control ambayo inatumika, remote ambayo inatumika kucontrol maisha yako, kwamba unataka kufanya kitu fulani kinaharibika, kinaharibika, hakifanyiki. Maono yake hayatimizi kwa sababu there's a remote control. Kuna mtu ameshikilia remote control, anapigwa na hiyo remote control yake, tunaivunja kwa jina la Yesu. Kuna mtu ametengeneza saa ya kichawi. Una mchawi ametengeneza saa ya kichawi, saa ya kimizimu, saa ya kimajini. Badala ya kwenda mbele inarudisha, inakurudisha nyuma, inakurudisha nyuma. Tunaivunja hiyo saa kwa jina la Yesu. Masaa yataenda jinsi Mungu amepanga. Masaa yataenda jinsi Mungu amepanga. We ibilisi, we Farao, we nyie mizimu, upande wa mamangu, upande wa baba yangu, baba ameshikilia hiyo saa. Kila wakati nikitaka kupiga hatua, kumbe mnanirudisha nyuma. Naivunja hiyo saa popote ilipo, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini. Naibomoa bomoa, naivunja vunja hiyo saa ya kichawi, hiyo saa ya kimizimu, hiyo saa ya kimajini, hiyo saa ya watesi, naivunja vunja. Maisha yangu yatanyoka vile Mungu ameniambia, vile Mungu ameniahidi yatakuwa. Sitaishi kama mtumwa. Mimi kwangu mabadiliko yatatokea. Nakataa kuishi kwenye kauli za wazazi. Nakataa kuishi kwenye kauli za mababu. Nakataa kuishi kwenye kauli za mabibi. Nitaishi vile siku yangu itakuwa vile Mungu ameitengeneza. Chochote ambacho kimeweka kizuizi mbele yangu ili kinizuie nisibadilike, ili kinizuie nisiwe mawazo mapya, ili kinizuie nisione mabadiliko kwenye siku ya leo. Siku zinafanana, mwezi umekuwa mpya lakini mambo yanafanana kama mwezi ya jana. Yesu nisaidie nione mambo mapya. Chochote ambacho kinashikia mambo yangu mapya na kiamsha asubuhi ya leo, kiachilie kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, mabadiliko yaonekane. Achia mama yangu abadilike, achia mke wangu abadilike, achia watoto wangu abadilike kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, amrisha every person who has been employed, yoyote ambaye amekuwa ameajiriwa ili akuzuie, anajifanya kuwa rafiki, kumbe amekuja kukuzuia, kumbe anakuwekea mipaka. Kila kufanya wazo jipya anakuambia haiwezekani, tungefanya hivi. Mwambie Yesu, nitenge mbali nao watu ambayo wamekuja kunizuia, nitenge mbali nao watu ambao wamewekwa, kumbe ni mipaka, mimi sijui, wamekuja kama marafiki wazuri, kumbe ni mpaka kwenye maisha yangu. Kila nikifanya kitu anasema hapana, usifanye hivyo. Anaweza kuwa mume, kumbe ule mume sio Wameleta tu kuzuia. Anaweza kuwa mke, kumbe mke sio. Kutoka mpate huyo mwanamke mambo yaendi. Kutoka mpate mwanamume huyo mambo yaendi. Mambo yako yamedumaa, mambo yako hayaendi mbele wala nyuma. Yaani yamekwama kabisa. Kitu cha pili ambacho inaweza kukuzuia ni watu ambao unakuwa nao. Tumeona eneo. Kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni eneo. I mean, ni watu. The company you keep. The company you keep can hinder you from greatness. Watu ambao unakaa nao, maana marafiki, watu ambao unaishi nao wanaweza kuwa vizuizi vikubwa usione hatima yako, usione matokeo ya siku yako, usione matokeo ya kazi yako, usione matokeo ya biashara yako, usione matunda ya vitu ambao unafanya. Wakwamishe safari yako, wakuletea hasara tupu. Watu ambao uko nao kwenye chombo cha kuelekea kwa hatima yako ni akina nani? Wako mmepanda boti moja, mmepanda gari moja, ni wote mko sawa, mwelekea kwenye eneo moja, mna nia moja. Watu wanaweza kuzuia, watu wanaweza kuletea hasara. Kumbe ametumwa na Farao ili wakuletea hasara usifike kwenye lengo lako la siku, wakuzuie usiwaze nje ya box. Yaani unawaza yale yale, usivuke. Kumbe watu unaona marafiki wazuri, lakini kumbe wamekuzuia. Unaona mmepanda gari moja, wote mnasema mnaenda sehemu moja, kumbe ndani ya ile gari kuna watu ambao wametuma, wako ndani ya gari mule, kwenye chombo cha gari, watakuzuia mpaka usifike kwenye eneo lako. Wanakuzuia mpaka unapata hasara. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Yona, kitabu cha Yona sura kitabu cha Yona kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza kuendelea, tunakutana na Yona. Yona alikuwa na wito mwingine. Yona anasababisha hasara kwa wale wafanya biashara ambao walikuwa wanaenda Ninawi. Yeye Mungu amemuita akafanye kazi sehemu nyingine. Yeye amejikuta anakataa, ameingia kwenye chombo cha kufanya biashara. Chombo kile cha wafanya biashara, ameingia kwenye ile chombo. Alipoingia kwenye ile chombo, chombo kinaanza kupata matatizo. Gari, upepo mkali umekuja. Yesu, Biblia inasema Mungu alituma upepo mkali kwa sababu ya Yona. Unaweza kuwa umepanda chombo, kumbe kuna mtu yuko mle ndani anaenda kusababisha hasara. Umepanda na nani kwenye chombo? Kitakufikisha kweli? Wale wafanya biashara walipata hasara kubwa sana. Ile upepo ulipokuja, chombo kinataka kuzama, wanasema labda tu mizigo imekuwa mingi sana. Mizigo yao wanaenda kufanya biashara kule, ambayo inaletea faida, wanaanza kuitupa kwenye maji, wanaanza kutupa kwenye maji, wanapunguza uzito, lakini mambo hayabadiliki. Kuna vitu wamepunguza kwenye maisha, kusema labda nipunguze hichi, labda kutakuwa na amani kwenye ndoa, nipunguze hichi, labda kutakuwa na amani. Wamezidi kupunguza vitu vingine kumfurahisha mume wako, kumbe chombo amepata, kuna mtu amepanda humo bwana stahili kuwemo, anamshauri vibaya, anamwambia vitu vya ajabu. Hasara tupu, hasira tupu zimejaa kwenye ndoa, zimejaa kwenye ofisi. Kumbe kuna mtu ambaye sio sahihi, ambaye anataka akuletea hasara tu. Wale wafanya biashara, wewe mfanya biashara, nani huko kwenye biashara yako? Bwana amekuletea mikosi, amekuletea balaa kutoka ingia hapo. Yani kutoka ingia kwenye chombo, ulikuwa unafanya kazi vizuri, ulikuwa unafanya biashara vizuri, kuna mtu ameingia kwenye biashara yako, hasara zinaingia kila kukicha. Wanasema ngoja nijaribu, hasara tupu. Wanajaribu hasara, wanajaribu hasara, mambo hayabadiliki, hasara zinazidi kuwepo. Kumbe kuna Yona amepanda chombo chako. Mwambie Yesu, naomba niondoe Yona kwenye maisha yangu. Niondoe Yona kwenye maisha yako. Kila mtu ambaye amepanda hii chombo, ambaye hastahili kuwa na mimi, Bwana Yesu naomba utenge mbali na yeye asubuhi ya leo. Nitenge mbali kwenye siku ya leo. Nitenge mbali na huyo mtu kwenye mwezi huu Bwana, ili nipate faida kwenye biashara yangu, ili nione wateja Bwana. Alikuwa anazuia wateja wangu, anazuia bidhaa zangu zisifike mahali sahihi. Vile bidhaa za wale watu kwenye meli ambao Yona alikuwa amepanda hazijafika sehemu eneo sahihi, iliingia kwenye maji, hasara tupu. Kuna mtu unaweza kuwa naye anakuletea tu hasara. The company you keep, ana maono kama ya kwako. Wewe ni mtumishi, una wito, lakini Watu ambao umeita warafiki waangalie, wanaweza kufikisha kwenye hatima yako au wanakuletea tu hasara. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, nitenge na watu ambao wananitia hasara kwenye maisha yangu, wanatia hasara kwenye siku yangu, wanatia hasara kwenye kazi yangu, wanatia hasara kwenye biashara yangu, wanatia hasara kwenye ndoa yangu, wanatia hasara kwa watoto wangu. Kila mtu ametuma kuniletea hasara kwenye maisha yangu. Na Bwana Yesu, niwekee mipaka, asiingie kwenye mipaka yangu. Niwekee mipaka, asiguse watoto wangu, asiguse ndoa yangu, asiguse watoto wangu. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, mwambie Yesu. Yaani kutoka awali, kutoka siku zako za kuzaliwa, mai kwa amri asubuhi yako, muamrishe Bwana. Hasara nilikuwa nazipata, kumbe kuna mtu amepanda chombo changu, amepanda kwenye gari langu la kuelekea kwenye hatima yangu. Mbona driver amepewa kunipeleka kwenye hatima yangu, sio driver sahihi, amenikwamisha, ameendesha vibaya, tumepata ajali. Yaani hasara imetokea, ameendesha vibaya, bidhaa zangu zimekufa, zimedondokea kwenye maji. Yaani tuko kwenye meli, tuko kwenye boti, tunaelekea Ninawi, kumbe kuna mtu amepanda kwenye hili boti, basi stahili kuwepo. Bwana Yesu, enough is enough, enough is enough. Hasara zimekuwa za kutosha, hasara zimekuwa za kutosha. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo, nakuhitaji asubuhi ya leo. Kila hasara umeniwekea naifuta kwa damu ya Yesu, na nitenge mbali nao watu. Ubadilishe eneo langu. Mwambie Bwana, badilisha eneo langu la kazi, badilisha eneo langu la kuishi. Eneo kama nilikuwa nimenifunga, huyo Farao ambaye anasimamia, mpiga upofu, yazame kwenye maji kama jeshi la Farao lilizama kwenye maji ambao lilikuwa linafuatia. Yoyote ambaye ananifuatia ametuma na Farao, azame kwenye maji kwa jina la Yesu. Unibadilishe mazingira yangu, ubadilishe mazingira, unipe walinzi wapya, unipe malaika zako Bwana, unipe watu sahihi ambao nitatembea nao kwenye chombo cha biashara, kwenye chombo cha kazi, kwenye chombo cha ndoa, kwenye chombo cha watoto wangu, kwenye chombo cha afya yangu. Umenipa watu, kumbe huyo mtu alikuwa na mzuri, kumbe amekuja kunitia magonjwa, ameniachia magonjwa, ikiwa chombo kibaya amepanda naye chombo nafikiri tunaendea eneo, kumbe huyo mtu amekuja kunitia magonjwa ili aweke mipaka kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu. Yesu, nibadilishe, nibadilishe. I'm ready for the change this morning, God. Tell God, I'm ready for the change this morning. I command change to come to me, God. Positive change in the name of Jesus. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ngoja nikushukuru wewe ambaye alikuwa na mimi wakati tumeanza mpaka saa hizi. Umesema kweli, umeona kitu, umeona kitu, umegundua kitu. Kumbe nao naishi sio sawa, sio rafiki. Njoo ngomeni, njoo ngomeni upate mabadiliko, upate kujifunza zaidi na zaidi. Njoo ngomeni kama uko Dar es Salaam, njoo ngomeni Kimara Temboni, Kimara Temboni, ngome ya Yesu, madhabahu ya Yesu Kristo, ambaye anasimamia na mtumishi wake kwa na Mwalimu Sir Richard Mwacha. Azidi kufungua macho, azidi kufunulia vitu ambavyo vimeweka siri, azidi kuonyesha kwa nini umefungwa kwenye ukoo, kitu gani kimekufunga kwa kiasi kwamba yani hata utaki mabadiliko. Sisi dini yetu ni ile ile. Mwambie Yesu, nahitaji mabadiliko, nakupa maisha yangu. Mkabidhi Yesu maisha yako, yani upate kuona mabadiliko. Mkabidhi Yesu maisha yako, yani upate kuona mabadiliko. Mabadiliko yatakuwa kwa urahisi, pamoja ni kwamba utaitia kwenye jangwa, lakini utakufa, utakufa njaa, utakufa kiwi. Yesu atakupa chakula, atakupa maji. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo akutukuze sana. Asante wewe mtazamaji, bali kwa unanitazama kutoka tumeanza alfajiri saa 11 kamili mpaka saa hizi. Asante kwa kuungana na mimi. Asante kwa kuwa na Jehova Jireh TV. Endelea kutazama Jehova Jireh TV na vipindi vingine vinakuja, Morning Dew, Pondo la Kuhani, mambo mengi, ushuhuda mbalimbali, mahubiri ya kuhani, yale ambayo umekosa jana, endelea kutune Jehova Jireh TV utayapata. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Tuonane tena kesho saa 11 alfajiri. Command your morning.